Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa Clouds TV. Hii ni Take One The New Chapter. Mimi naitwa Zamaradi Mketema. Kama kawaida, tunakuwa tuna wageni tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali. Kama unavyojua, kwa msimu wetu huu mpya, sio kwenye tasnia ya filamu peke yake, lakini popote penye burudani, lakini si burudani peke yake, hata wanasiasa wanakuwa wanaingia kwenye Take One The New Chapter, na yoyote yule ambaye tuna chochote ambacho tunataka kujua kuhusiana na yeye. Kama unavyojua, kunakuwa kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinakuwa vinaongelewa kwa kipindi tofauti, na kwa wiki hizi mbili zilizopita kuna mtu ambaye ametusurprise sana kwa mwaka huu hapa, naweza nikasema ama kwa mwezi huu hapa. Ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa katika zile cream za Bongo Movie, na yeye yupo, anafahamika kwa jina la Jacqueline WOLPER. Endelea kuwa hapo Take One The New Chapter. Karibu sana.
Take one and action.
Unajua Zama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiwa star unakubaliana na kila kitu. Nimejichunga kipindi chote, sijawahi kutoa picha zangu za uchi, sijawahi kutoa kitu chochote kibaya kuhusiana na mimi, kutokana na jua wazazi wangu the way walivyonilea au the way wanavyokipokea kile kitu changu chochote kibaya. Sawa? Mimi kama mimi nitasema okay, mimi ni star, kuna kitu kinakuja, kinaisha, kinakuja, kinaisha. Lakini vipi kuhusu wazazi wangu? Vipi kuhusu wadogo zangu na mtoto labda nitakayemzaa? Labda nitakuwa na watoto baadaye, wataona mama yao yuko uchi, sijui wadogo zangu wataona ndugu zangu. Yule hawezi kubaki, hata Mungu hawezi kumsamea, kaishi tu miaka yote na yeye ana kizazi, ana uzazi na ana mtoto tayari. Yeye ndio atakuwa amepoteza Zama. Trust me, siogopi chochote. Akanitoa picha za uchi, mi siogopi chochote. Nitaumia of course, kwa sababu sijawahi kujiexpose na picha yoyote ya uchi. Always navaa smart, navaa nguo ndefu, sijawahi kukaa uchi hata siku moja. Labda niambiwe niigize umalaya. Kwa hiyo yeye ndo atakayepoteza. Kwa sababu kwamba Watanzania wenye kama Watanzania kweli wana upendo na wana hasira kali. Umeelewa? Hatakubali yule aendelee kuishi kuja hapa Tanzania kwa sababu kwanza sio nchi yake, cha kwanza.
Ni mkongwe.
Cha pili, mimi nina mashabiki, umeelewa? Nina wazazi. Hakuna mtu ambaye atakayekubali kwamba shabiki yake, mtoto wake, mpenzi wake, rafiki yake adhalilike. Kwa hiyo kama yeye ataamua kutuma hizo picha sijui za video za nini za nini. Afu mind you, mimi sio kwamba nilikuwa nafanya zile video naona au sijui ni macho sijui naona nafanya naye mapenzi, nafanya vitu vingi.
Na ilikuwa ni video ambazo yeye anafanya mapenzi na wewe ama ni wewe tu?
Ni mimi tu ananishika na mkono wake umeonekana. Mimi niliziona hizo video, mkono wake umeonekana, lakini niko hoi. Sijawahi kulewa Zama, sijawahi kufanya mpaka nikajiuliza, huyu kaka aliniwekea kitu gani kwenye pombe? Umeelewa? Na paka mdogo wangu akaniambia, mdogo wangu ambaye natoka naye ni dada, akaniambia, dada, kitu gani jana ulifanya, yani like kitu gani ulikunywa? Mbona ulikuwa yani kama hujielewi? Niko sijielewi kabisa, niko na stress of course.
But ulikunywa before yeye hajaja? Yaani ulikunywa kabla?
Nilikunywa kama glasi mbili, ya tatu ndio yeye akaja. Lakini Zama, mtu kama ulikuwa unakunywa pombe, ushakunywa pombe, kuna idadi ya kila mtu asikudanganye mtu, either unakunywa pombe haunywi, mtu yoyote ana idadi yake katika pombe.
Ambayo akizidisha ni problem.
Akizidisha ni problem, akizidisha najua. Lakini siku zile ilikuwa too much. Sitaki kupata dhambi, sitaki kunini, lakini kikweli hiyo ndo issue ambayo ilikuwepo.
Okay.
Kwa hiyo kama ni yeye alifanya, kama nini, lakini kitu kikubwa ambacho alichokuwa ananitishia wiki mbili zilizopita, akaniambia kwamba hutaamini katika maisha yako, ehe, nitakufanyia kitu kibaya, nitakufanyia nini.
Kwamba atakufanyia kitu kibaya.
Kitu nilichomwambia nikamwambia sawa, na message nianza nikamwambia
Unajutia chochote kwa naye?
ah, sijutie. Nachokijutia ni kumuumiza mwanamke mwenzangu ambaye mimi nilikuwa nafanya vitu as a mtu ambaye yuko single.
Kumbe nilikuwa nafanya vitu. Kuna mwanamke ambaye ameshazalishwa, ana mtoto wake, ameshaolewa, alafu eti mimi niko Beneti na mwanaume wa mtu. Zama nilipokuja kujua ukweli hajaachana na mke wake, hichi kitu kimeniumiza, kimeniumiza, kimeniumiza kuliko kitu chochote. Siwezi kupretend, siwezi kuongopa. Kitu kimeniumiza kuliko kitu chochote, kwa sababu kwanza nilikuwa na wajibu mashabiki waliokuwa wananiambia huyo mbona ni mume wa mtu, na kuwajibu nilikuwa si wajibu kawaida, nilikuwa nawatukana,
Mm.
na naamini kama wamemanchi au vyovyote, ni mimi nilikuwa nawatukana na nawagombeza, na kuna kipindi pia nimefanya kinahusiana na kwamba kumtetea mwanaume wangu. Of course lazima nilikuwa nimtetee, kwa sababu mimi siwezi kusikiliza neno la pembeni. Mimi nitakusikiliza wewe Zama, wewe ni mwanaume wangu, nitakusikiliza wewe. Kitu ninachokijutia mimi ni kusikiliza yeye, kutokusikiliza vitu vya pembeni na kumtenda mwanamke wake.
Unajiona baadaye kudate tena mme wa mtu, labda mtu anakuja ni mme wa mtu na sijaoa, nakwambia hajaoa au ameachana na mkewe.
Zama, Watanzania wengi naamini the way yule kaka alivyo na mimi nilivyo, naamini walikuwa wanahisi kwamba kuna kitu kikubwa sana anapata kwa yule kaka, lakini ukweli naujua mimi na ukweli anaujua yeye.
Mm. Mm.
You know what? Sitaki kuongea, lakini inabidi niongee ili ijulikane kwamba sivyo hivyo wanavyojua, na mimi siko tayari kuelezea maisha yangu au kuelezea maisha ya mtu ambaye alionitenda au mtu niliyempenda tuliyependana kwenye media. Na ndio maana miezi miwili tumeachana, hatuongei, tuna bifu, lakini watu wamekuja kujua siku tatu, leo ni siku ya 4.
Mm.
Watu wamekuja kujua kwamba sisi hatuongei wala hatupatani, baada ya yeye kunitishia kwamba atanifanya kitu kibaya kwa Watanzania. Mimi ndo nikasema okay, kumbe sitaki utukanwe, sitaki uongelewe vibaya, ndio maana naacha picha zako na watu tumeachana, watu hawajui, basi let me delete your pictures, videos, whatever. Nikaanza kudelete kwenye Instagram.
Kwenye Instagram.
Nimedelete leo, yeye kajua kesho, kaanza na yeye kudelete za kwake. Mi naomba nisamehewe tu, lakini kuna vitu vingine ambavyo inabidi tu uongee.
Yeah.
Umeelewa eh? Kuna mashabiki zangu watataka kujua, labda yani watataka tu kujua, inabidi niongee kitu ambacho kimetokea.
Nini ambacho kimetokea? Mm. Mlifikia hotelini hapa Dar.
Tumefikia hotelini. Mimi wakati niko South Africa, nyumba yangu imeisha mkataba, kodi imeisha, ikabidi niambia kwamba kuliko hii, sababu nilikuwa nalipa pale dola kwa dola, ambayo kwa dola ukiweka kwa mwaka unajenga nyumba, hata kama ni room moja, room mbili, lakini utajenga.
Kodi. Mm.
Kwa hiyo nikakubaliana na mchumba wangu, sitaki kumuumiza.
Akasemaje?
Akaniambia kwamba bora uachie hiyo nyumba ujenge kwenye kiwanja chako au ujenge kwenye nje ya nyumba ya mamako.
Kwa hiyo ukaacha nyumba ukaenda South Africa.
Kwa hiyo nikaacha nyumba. No, South Africa nimeenda South Africa, nyumba yangu bado ina miezi miwili mitatu kwa ajili ya kukaa.
Kwa hiyo ilivyoisha mkataba ukairudisha.
Kwa hiyo nikawaacha. Nimeisha mkataba, mimi bado niko South Africa, nifanyeje?
Mm.
Ikabidi sasa tuiachie. Yeye akani convincing like iachie, rudisha vitu kwa mama, mpe mama hivyo vitu, kila kitu, umeelewa?
Mm.
Then hiyo hela nitakayokupa ujenge room pale nje, uweke hivyo vitu, labda unaweza ukawa unafika unaenda South Africa. Sababu mimi nilikuwa nimeshakubali maisha yangu yote yaishe South Africa, nimzalie yule bwana, nisome, maisha yaendelee. Nitakapokuja huku Tanzania nakuja nafanya kazi, narudi kwa mume wangu. Umeelewa?
Mhm. Kwa hiyo ulivyorudi ikawaje?
Lakini nilivyorudi tukarudia hoteli, you know.
Kwa sababu nyumba hapo imesharudi kwa mwenye nyumba.
Nyumba imesharudi, vitu vyangu vipo, na nyumba ya mamangu maskini ni ndogo sana, kadogo tu, unajua sisi maskini hatuna, kwa nyumba ni ndogo, kwa vitu vikawa vina banana banana vinaharibika.
Mm. Mm.
Kwa kilichotokea, tukakaa hoteli, mimi bado nikawa, kuna rafiki yake ambaye ni mkubwa sana, akanambia, Jackie, najua unampenda Putin, najua unaishi hotelini, hutaki kuongea, Hutaki kusema, lakini mimi najua unaishi hotelini.
Mm.
Natoka Zambia naenda Nairobi. Nikifika Nairobi nitakupigia. Nataka utafakari. Kuna ABCDZ. Mwambie kama ataweza kafanya. Hawezi kufanya kwa sababu yule mwanamke wake hawezi kumwacha. Wewe utakuwa mke wa pili, na akitokea mke, sababu sisi kabila letu alichoniambia, kabila letu lile linaruhusu kuoa wake wanne. Kwa hiyo you never know, mke wake kama karuhusu wewe uolewe, hawataruhusu mwingine aolewe na mwingine aolewe. Je, uko tayari? Uko tayari kuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi? Kwanza mwanzo mimi like nikawa namwambia mwanaume wangu, naambia mtu fulani kaniambia hivi na hivi na hivi, unajua ile, nikawa namsema. Lakini baadaye nikaja, baada ya kuanza kuishi maisha ya hoteli sasa akili yangu ikaanza kuchakanua sasa, nikaanza kumtafuta yule kaka, nikamwambia mimi na yeye hotelini, niko na mabegi na nini na nini.
Na hapo hoteli mlikuwa mnaishi wewe na yeye.
Wale watu hotelini wanashangaa, dada Jackie sijui na nini nini, wanaongea. Naambia mimi niko hapa, nadanganya maskini ya Mungu kuficha aibu. Niko kambini sijui nini na nini, naongea vitu ambavyo sivyo vya ukweli. Kiukweli zama nilitoka nikachukua vitu vyangu nikaenda Mamusi pale Kijitonyama. Mind you, unakaa kwenye nyumba, nilikuwa nakaa kwenye nyumba, unaweza ukapitia, nishafanya interview kwenye ile nyumba. Nakaa kwenye nyumba yangu na furniture za maana kwa sababu najipenda. Natoka nafikiria kwamba nimetoka nakaa hoteli ya 50,000 per day.
Kwa hiyo ukatoka ukaenda kupanga hoteli ya peke yako ya shilingi 50,000.
Kwa nikatoka, nikachukua, alikuwa hataki. Nikaona ameenda kwenye meeting zake, nikachukua vitu vyangu nikaenda nikakaa mwenyewe. Bahati nzuri nilivyofika tu Tanzania nikapata kazi. Kwa hiyo nikapata kama milioni 3. Na fixed account kule ina hela nyingi sana, lakini nilikuwa nimeweka fixed account, sasa unajua naenda kusoma. Lakini fixed account huwezi kutoa hela. Umeelewa? Kwa hiyo nikapata milioni 3, ile ndio ilikuwa kwenye wallet yangu. Sasa hii ndo babangu ndo mamangu, lakini mimi siwezi kuambia wazazi wangu wala siwezi kumwambia mtu yoyote yule, sababu ni aibu. Nilichokifanya, nikafika kwenye ile hoteli nikawa nalipa per day
50,000.
50,000 kila siku. Nimekaa pale, nimekaa pale, nimekaa 2 weeks, naendelea kufanya ile kazi, naendelea kufanya kazi, naendelea kufanya kazi. Baada ya pale ikabidi sasa niseme niuze dhahabu? Hapana. Nifanye nini? Dhahabu haiwezi kunifikisha popote. Nifanye nini? Okay. Nikachukua kuna kiwanja changu kimoja na viwanja kama 4. Nikachukua kiwanja changu kimoja nikauza kwa bei ya hasara sana. Ndio nikaanza sasa zama kutafuta nyumba. Natafuta nyumba kimya kimya hapo, yeye ajui, anaendeleza wivu, anaumia, anaambia rudi, sijui nini, nini na nini. Nikamwambia siwezi kurudi, nimeshagundua wewe una mke wako. Baada ya sasa nishamchana. Nikamwambia nishagundua wewe una mke wako, unaniweka hotelini hapa, sina pa kukaa, mimi ni famous, wataanza kunitoa kwenye magazeti, wataanza nini. Na siku ambayo niliotoka pale niliumia, nimepigiwa simu kutoka Global wakaniambia kwamba tunasikia umetolewa vitu nje na mwenye nyumba, unaishi hoteli. Hicho ndo kilichonikata mudi na kusema kwamba hii ni aibu. Ndio nikatoka sasa kwenda kuishi guest, sio hoteli. Kwa tulikuwa tunaishi hoteli, tunalipa dola nini nini hivyo. Nikaenda kuishi hoteli 50,000. Kwa hiyo kilichotokea, nikawa hotelini pale, akawa anakuja, kuna siku akaja, akanifuata akaniambia mimi nakufuata popote ulipo, akahisi kwamba labda naweza nikawa labda na mwanaume au nini nini hivyo hivyo. Umesikia hapo tena? This time nimechoka, huwezi kunidanganya chochote. Rudi kwa mke wako, kamuombe msamaha, mimi umenikosea, mimi nitakusamehe, nitaendelea na maisha yangu na Watanzania watasahau kama nilishakuwa na mchumba na akanivalisha pete na magoti akanipigia. So endelea na maisha yako.
Take one and action.